Milio ya risasi, wenyeji wakitafuta usalama, ndio hali ilivyoshuhudiwa mchana kutwa katika mji wa Kitengela baada ya kundi la watu kutoka jamii moja kuvamia wafanyabiashara wa soko hili, kundi hilo likidai kupewa nusu ya maduka katika soko la Kitengela.
Tangu kutokana na hii msukasuko ati soko itabomolewa ijengwe upya, ndio kumeleta shida.
Juu vijana maybe saa hii tumeajiriwa kwa maduka mbalimbali kuuza, lakini sasa unapata duka imefungwa kwa sababu ya hii mvuruko hapa na hapa. Sasa vijana ndo tutaumia, hata tutashindwa kulipa manyumba.
Katika mtafaruku huo, watu kadhaa walijeruhiwa akiwemo mwanahabari wa Radio Citizen Jemima Kiarie.
Soko lenyewe lina kila mtu pale ndani. Soko si la sasa, limeishi miaka nyingi Kitengela, lakini kuna jamii ambayo inadai mahala hapa ni kwao.
Shughuli za kibiashara zikikwama huku makabiliano kati ya makundi yanayozozana ya kichacha. Polisi walijaribu kudhibiti hali. Kuwasili kwa maafisa wa kupambana na fujo kukiashiria kurejea kwa hali ya utulivu.
Na security ya kutosha, na hata ingawa wamerudi normal, tuna patrol town mpaka kesho asubuhi, kwa sababu hatutaki mali ya wananchi iharibiwe.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.